Naam, na kusalimu mtazamaji wa runinga ya Undugu na karibu sana ni kupashe taarifa zile ambazo tumekuandalia katika makala yetu ya Undugu Matukio. Tumekuandalia mengi, lakini mwanzo ni yaliyomo.
Rais Ruto asifia utumizi wa akili unde nchini akisema imewasaidia wakulima wanaoitumia kutabiri hali ya hewa.
I mean, the simple gadgets that today are being used by farmers to know when to plant. They can predict up to a month of what's going to happen.
Wabunge kwa kauli moja wapinga uamuzi wa mahakama kuwa hazina ya CDF ni kinyume na katiba.
This is one thing I am willing to defend to my grave. Bora usiguze NGCDF. Wengine wanasema bora usiguze mlima, mimi bora usiguze NGCDF. Hapo tutapigana.
Wakazi wa eneo la Chaani kaunti ya Mombasa wapinga mpango wa kujenga kiwanda cha gesi eneo hilo.
Wasiwasi yetu ni kile tumeona Nairobi Embakasi juzi, moto ikiharibu nyumba na ikaua watu. Tumeona Sinai Nairobi, tumeona Nigeria watu wakifa, tumeona Mexico watu wakifa, tumeona Warabuni watu wakifa na moto wa gesi. Hatuwezi kubali gesi wekwe hapa.
Mimi nafahamika kama Zablon Macharia na nitakuwa naye Priscilla Mwangi kwenye upande wa pili. Nasema karibu. Ni ruhusu nianze na haya. Rais William Ruto amesifia utumizi wa akili unde almaarufu artificial intelligence humu nchini, akisema imewasaidia wakulima wengi hata kuwa na uwezo wa kutabiri hali ya mvua na ni lini itakaponyesha. Ameongeza kuwa akili unde imewasaidia sana kutambua mapato ya kila mzazi wanaposambaza ufadhili wa wanafunzi wa vyuo vikuu wa HELB. Taarifa ile nilikuandalia hapo awali. Akili unde almaarufu artificial intelligence imewasaidia Wakenya wengi sana, hasa wakulima. Haya ni maneno ya Rais William Ruto akisifia akili unde na kusema kuwa imemsaidia sana kama mkulima kutabiri hali ya hewa na ni lini mvua itakaponyesha.
It's very interesting today on the predictability of weather. I mean, the simple gadgets that today are being used by farmers to know when to plant. They can predict up to a month of what's going to happen. And I find even in my farm that my farm manager can tell me we should plant on Tuesday next week because there will be rain on Thursday and Friday. And that really is phenomenal. This is something that has never been the case.
Ruto pia amesifia akili unde akidokeza kuwa imewasaidia kama serikali kutambua hali ya maisha ya wazazi wanapowapa wanafunzi ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu. Ijapokuwa rais amesifia akili unde kusambaza ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu, wanafunzi wengi wamekuwa wakilalama kutokana na kuwekwa kwenye kigezo kisichostahili.
Just finished the policy, and I'm happy to report here that Parliament is now seized with the necessary legislation and guidelines that will support our AI journey. But already we are leveraging on AI to do two very important things. One, we are leveraging on AI to do our means testing instrument for how we are distributing education money to beneficiaries, so that we can use AI to get the algorithms that will give us what is the financial status of which parent.
Hata kama rais amesisitiza jinsi akili unde imewasaidia Wakenya, amesikitika kutokana na taarifa anazosema sio sahihi kuhusu akili unde.
The negative effects of AI. We have a lot of generative stuff, fake news, misinformation, disinformation, some of it that hardly people know, can know what is true from what is not true. And it is quite a menace. So again,
Wabunge wa Bunge la Kitaifa wamepinga uamuzi wa mahakama kuwa hazina ya ustawishaji wa maeneo bunge NGCDF ni kinyume na katiba, wakisema kuwa magavana na maseneta ndio wanaosukuma hazina hiyo kuondolewa. Wakizungumza katika kikao cha leo, wabunge wamesisitiza kuwa hazina ya NGCDF imetekeleza miradi muhimu katika jamii na kwamba iwapo itaondolewa basi maeneo mengi nchini yatasalia nyuma kimaendeleo. Sasa wanaitaka idara ya mahakama kubadilisha uamuzi huo. Isaac Musyoka na taarifa hiyo.
Baada ya maamuzi ya mahakama kuwa mgao wa NGCDF ni kinyume cha katiba,
I am not a lawyer, but interpretation of the law is just as simple as reading plain English.
Wabunge wamepuuzilia maamuzi ya mahakama wakisema uamuzi huo ulikuwa na msukumo wa kisiasa kutoka kwa magavana na maseneta.
When the judges pronounce themselves on matters touching on CDF and claim that there is duplication of functions between NGCDF and the county governments, Honorable Speaker, that is a language spoken by the Council of Governors, Honorable Speaker.
This is a judgment that has been procured by the Council of Governors, Mr. Speaker, and it is out of egos. They don't want any other money. They don't want any other money to come to the constituencies or to the villages, Mr. Speaker.
Wabunge hao wamesisitiza kuwa mgao huu umeweza kutekeleza miradi muhimu katika jamii ikiwemo ujenzi wa shule na kuwapa wanafunzi ufadhili wa basari, wakisema ikiwa mgao huu utasitishwa basi miradi hii itakandamizwa.
It is NGCDF that has helped even in areas where banditry and even acts of terrorism, like in Lamu and other areas, Honorable Speaker, and parts of northern Kenya. It is through NGCDF intervention to establish police posts and police stations, Honorable Speaker, that we have helped the national government in dealing with matters insecurity. May it be known to them that without NGCDF, there are children in this country who will never access education from the bursaries they get from NGCDF, Honorable Speaker.
Where do they expect us to take those children, Mr. Speaker? If CDF is scrapped, me, the best thing I can do is to put those children in a bus and bring them to the homes of the judges, Mr. Speaker, so they can give them fees.
Mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed akisema mgao wa NGCDF uko katika bajeti ya kitaifa na hivyo hata ukisitishwa na kutolewa kwa maeneo bunge hauwezi ukapewa serikali za kaunti, akisema uamuzi wa mahakama unawapotosha Wakenya.
CDF was put under the national government, Mr. Speaker. There is no difference between a ministry that is getting an allocation from the national budget of the national government than the CDF, Mr. Speaker.
In areas that have been predominantly opposition, the only fund you can rely on that is changing lives is CDF.
We have no doubt as a team that the decision rendered by the High Court is wrong on so many fronts. It is wrong on the role of the MPs in CDF.
Viongozi hao wamelalamikia maamuzi ambayo yamekuwa yakitolewa na baadhi ya majaji, wakisema mahakama yafaa kuwajibikia maamuzi inayotoa kama vile idara zingine za serikali zinavyowajibika.
The executive and the legislature are subjected to accountability through elections after every 5 years. Judges are never accountable to anyone. They are accountable to themselves and to JSC, where majority of the members are judges, Mr. Speaker. And this is done basically by people who hate members of parliament. They are not doing it for anything else other than hatred that they have for members of parliament, Mr. Speaker.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Asante Musyoka. Sasa taarifa ile ya Musyoka inanipa ruhusa nzuri ya kukushirikisha katika makala haya ya Undugu Matukio. Je, unaunga mkono kuondolewa kwa hazina ile ya NGCDF? Je, unaunga mkono kuondolewa kwa hazina ile ya NGCDF? Unalonga nami 0782 705 705. Nipo ange kusoma jumbe zenyu moja baada ya nyingine. Sasa nasalia na hayo ya elimu, ambapo wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu wanaoendelea na mgomo wameapa kutositisha mgomo wao hadi pale serikali itakapotimiza mkataba wao. Wahadhiri wanasema wamepuuzwa na serikali kwa muda mrefu na sasa ni wakati wa matakwa yao kushughulikiwa ndiposa warejee kazini. Mgomo wa wahadhiri umeingia wiki ya pili sasa na kufanya masomo katika vyuo vikuu vya umma nchini Kuzidi kulemazwa.
Wahadhiri na wafanyakazi wa vyuo vikuu chini ya miungano ya KUSU na UASU wamefanya maandamano ya kutetea maslahi yao kwa siku ya saba leo hii. Mvutano umeibuka kuhusu kutekelezwa kwa mkataba wa mwaka 2021-2025, wakisema kuwa wanataka mazungumzo kufanyika baina yao na Wizara ya Elimu ili kutatua mvutano huu wa mkataba.
Like to reiterate that we are on strike for two good reasons. The CBA is the lifeline of workers.
Yes.
Bila CBA, there is no welfare.
Yes.
Solidarity. Solidarity. We are on strike because of the CBA, the National Collective Bargaining Agreement for 2020, 2021, 2025.
No CBA, no work.
Yeah, we want that CBA to be negotiated as per the 2019 Recognition Agreement.
Yes.
When we talk of the 2019 Recognition Agreement, we mean basic pay, we mean house allowance, a raft of allowances, and several other issues. We are saying that we cannot be discriminated as workers.
Wahadhiri hawa wakisema kuwa kamwe hawasitishi mgomo wao, huku wakiongeza kuwa hakuna masomo yatakayoendelea vyuoni na iwapo kuna wahadhiri watakaoendeleza masomo basi wamewasaliti wenzao.
And today we are having mega demos launched by KUSU and UASU. That is why we have also launched our mega demo here.
Yes.
And we've had our mega procession. And we are saying until they respond to our demands, we are going to have a total shutdown of all learning activities. We are saying no teaching, no online teaching, and those ones who attempt to do online teaching, we are going to name and shame them. Solidarity.
Wahadhiri hawa wakisema kuwa kwa muda mrefu sasa Wizara ya Elimu imekuwa ikiwapuuza wahadhiri, wakiitaka serikali kusikiza na kuwashughulikia maslahi yao, kwani wamechoka kupuuzwa na wanataka kusikizwa kama wafanyikazi wengine.
We want to pass a message today as unions and representatives of workers in public universities in the Republic of Kenya that we are going to strike until we strike a deal. Today is going to be one of those days that we want to set a record straight that the government should stop discrimination. We are public servants like any other public servant.
Wakizungumzia kuhusu vitisho ambavyo wahadhiri wanaogoma wamekuwa wakipata kutoka kwa wakuu wa vyuo hivyo, wamesema kuwa hatua itachukuliwa dhidi yao.
I want to call out also university managers, those ones who are intimidating our members in other public universities. Be on notice that anytime, anywhere, we will book vehicles, we will drive to your university, and we will come there and pull you out of that office.
Mary Kyalo, Undugu TV.
14 baada ya saa 2 na chukua pumziko fupi katika awamu hii ya kwanza, japo swali letu la siku hii ya leo, je, unaunga mkono kuondolewa kwa hazina ile ya NGCDF kama vile ambavyo mahakama iliweza kutupilia mbali? Niweze kuangazia moja yule ambaye nimeweza kuona ameweza kuzungumza nami nikiwa Malili, naunga mkono, pesa mingi wabunge hutumia vibaya. Huyu ni Kamosh kutoka upande wa Malili. Na soma jumbe zile ambazo zimeweza kujibu swali letu la leo, unaunga mkono kuondolewa kwa hazina ile NGCDF au vipi? Nitakuwa nasoma jumbe zako, kwa hivyo usicheze mbali.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale.
Utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Naam, karibu tena kwenye awamu ya pili. Wanaojiunga nasi sasa hivi, makala hewani ni Undugu Matukio. Msomaji wako ni mimi Zablon Macharia, na swali letu la siku hii ya leo: je, unaunga mkono kuondolewa kwa hazina ya NGCDF? Unalonga nami 0782 705705. Sasa ni kufahamisha ufisadi, ambapo gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang amewaachisha kazi wafanyikazi zaidi ya 1,800 wanaokisiwa kupokea mishahara kwa njia isiyo halali. Jambo hili lilifanyika baada ya seneta wa kaunti hiyo Samson Cherargei kuibua madai ya kuwepo wafanyikazi hewa 1,500 wanaofyonza mali ya umma, huku akimshutumu Sang kwa madai ya ufisadi.
These ghost workers of Governor Sang, which amounts to 1,500, because he's aware, have cobbled close to 5 billion in the last 7 years.
Ni majuma machache tu baada ya seneta wa Nandi Samson Cherargei kuibua madai ya ufisadi yanayoenezwa na wafanyikazi hewa katika kaunti ya Nandi. Matamshi ambayo sasa yameshinikiza gavana wa kaunti hiyo Stephen Sang kuachisha kazi zaidi ya wafanyikazi 1,800 wa kaunti ya Nandi ambao wanakisiwa kupokea mishahara isiyo ya halali baada ya ukaguzi wa kina kufanyika.
Some of the staff are already coming out and speaking and bringing evidence that I got this M-Pesa, I sent so and so the money and they gave me appointment letter. I gave this amount of money to so and so who works within the payroll and my name was slotted into the payroll. Those details are coming out. We will push the agencies of government to hold everybody responsible.
Gavana Sang akisema kuwa hatua inayofuatia ni kurejesha mali ya kaunti iliyofyonzwa na wafanyikazi hao na pia kuwachukulia hatua kali za kisheria ili kutafuta suluhu mwafaka jinsi ya kuendeleza shughuli za kaunti.
The next legal process is that they will be pursued for purposes of recovery of the resources that the county government may have lost in terms of illegal salaries or in terms of benefits that was accrued out of that process. I'm not going to cherry pick what recommendation that was given by the Human Resource Audit Report to implement. I am going to implement 100%.
Aidha, amewaonya baadhi yao ambao wanapania kuandaa maandamano baada ya kupigwa kalamu, akisema kuwa watakabiliwa ipasavyo ikiwa watajaribu kutatiza shughuli kabambe za kaunti.
If they attempt to make any individual who will attempt to disrupt the functioning and operations of the county government of Nandi, whether it is revenue collection, whether it is operations in health facilities, whether it is operations within the various offices, they will face and they will be dealt with as any other criminals or offenders to the law. So if you have an issue, the options are clear.
The letters of termination or revocation were given to them. It gives you 14 days for you to raise a matter with the Public Service Commission. You can raise the matter with the Public Service Commission. You can raise the matter with the County Public Service Board. You can raise the matter with the court. You can go to court and raise the matter.
Awali, seneta wa Nandi aliomba tume ya EACC kukagua gavana huyo kwa kuhusika na sakata zilizodidimiza maendeleo ya kaunti. Fredrick Wambua, Undugu TV.
Wanafutwa kazi baada ya kufyonza mali ya Wakenya. Hatusemi kitu. Wakazi wa eneo la Chaani, eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, wamepinga mpango wa kujengwa kwa kiwanda cha gesi katika eneo hilo, wakisema kuwa kiwanda hicho kitahatarisha maisha yao. Kulingana na wakazi hao, kumekuwa na visa mbalimbali vya mikasa ya moto hasa katika viwanda vya gesi vilivyosababisha watu kupoteza maisha yao pamoja na mali ya thamani nyingi.
Ni katika eneo la Chaani, Changamwe, kaunti ya Mombasa, ambapo wakazi wamejitokeza kulalamikia uwezekano wa ujenzi wa kiwanda cha gesi katika eneo hilo.
Hatutaki kuchomeka na gesi. Hatutaki kabisa. Tuna watoto tumewazalia hapa, wamekulia hapa, na tunaambiwa nyumba zitabomolewa.
Kulingana na wakazi hao, kuwepo kwa kiwanda cha gesi katika eneo hilo ni hatari kwa wenyeji, ikizingatiwa kuwa eneo hilo ni makazi ya watu wengi.
Hapa wasitudanganye tu watapatia watoto wetu kazi. Ile kazi ya gesi unajua si kazi ya kufanywa na mtu ambaye hajasoma. Hapa hatuna mainjinia. Wataleta watu wao.
Wasiwasi yetu ni kile tumeona Nairobi Embakasi juzi, moto ikiharibu nyumba na ikaua watu. Tumeona Sinai Nairobi, tumeona Nigeria watu wakifa, tumeona Mexico watu wakifa, tumeona Warabuni watu wakifa na moto wa gesi. Hatuwezi kubali gesi wekwe hapa.
Wakazi hao sasa wamependekeza ujenzi huo kufanyika katika eneo la kibiashara la Dongo Kundu ambapo ni mbali na wanapoishi.
Kuna nyeria kubwa sana huko Dongo Kundu mahali hakuna watu. Mimi gesi yenyewe hapa ilitoboka, ililipuka 6 new kgs. Nina alama hapa mguuni. Niliketi 2 months nyumbani. Je, hizi millions of tons si tutakuwa majivu?
Wakazi hao pia wamelalamikia kutohusishwa katika mpango huo, huku wakiongeza kuwa serikali inapaswa kuingilia kati na kuwatafutia haki.
Kwa hivyo tunasema ni maajabu, manake hata mimi mwenyewe ni mzaa mtaa sehemu ya Machumani, na hakuna kitu ambayo chifu alikuambia kwamba inatokea itakuja tokezea.
James Mwangi, Undugu TV.
Gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka ameahidi kuimarisha uchumi wa kaunti hiyo, akisema kuwa Bungoma ina uwezo wa kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 3 kila mwaka wa kifedha iwapo hakutakuwepo na ufisadi. Akizungumza baada ya kuzindua rasmi fedha za mikopo kwa wafanyabiashara kaunti hiyo, Lusaka amesema kuwa kupitia ukusanyaji ushuru ndio uchumi wa wakazi wa eneo hilo utaimarika. Lusaka amewataka wakazi kujitokeza na kunufaika na mikopo hiyo kwa kuzitumia kwa njia bora, huku akihakikishia wafanyabiashara kuwa atahakikisha mazingira ya kufanya biashara katika kaunti hiyo inaboreshwa.
Kwamba ile ambayo nilisema nitafanya nimetimiza. Ukiangalia kwa manifesto yangu hiyo ninaweka tick na ninaendelea. Unajua niko nayo, si kuweka mambo mingi wakati huu kwa sababu inaweza kuletea mzango. This time tumeweka 40 million na tunatarajia kwamba 4500 beneficiaries watapata katika kaunti yetu. So ile tunafanya hapa leo is just to launch it. Na nishukuru assembly yetu, county assembly yetu, kwa sababu sisi kama executive tukipitisha tunarudisha, tunapeleka kwa county assembly for approval. Wakipitisha sasa ndio wanatupatia uwezo wa kuweza kuspend pesa hiyo. Sisi now we are executing, tunaona Dr. Wamamili anapitia hiyo. Kwa hivyo nataka nishukuru assembly, mkirudi kwa niaba ya wengine mrudisha asante zangu kama executive kwamba tumeshukuru sana.
Wamama ni watu wamekuwa tested, wamekuwa approved. Kiwapa pesa wafanye biashara watasalisha. Hatuna wasiwasi kwamba kina mama mtafanya bidii ili ile pesa kidogo tutapewa tuweze kusalisha.
Kampuni ambayo imebaki kupeleka watoto shule, kulinda familia, Hata kulisha wazee ni kampuni ya biashara ya wamama hawa. Hawa ndio wamebaki saa hii kulinda familia zetu.
Tunaumia kama na tunaumia kwa sababu mimi huwa naona kama hiyo soko iliisha, lakini hawatufungulii. Naomba Bwana Gavana, tafadhali, jua inaturwanda, mvua inaturwanda, mpaka sasa tunashindwa tuende wapi. Tusaidie hawa mama, jua inawaua, hawana hata mwavuli, si kweli? Tuokolee mama Tribute.
Wabunge wa kaskazini mashariki mwa Kenya wameishtumu serikali kuhusu kutekwa nyara kwa mwakilishi wadi wa Dela Wajir Yusuf Hussein katika jiji kuu la Nairobi. Viongozi hao wakitoa wito kwa kuachiliwa kwake haraka iwezekanavyo ili kuondoa hofu yao, kwani kila mtu ana haki ya kushtakiwa mahakamani kulingana na katiba ya sasa.
Mr. Speaker, one of the platforms this regime used when they were campaigning was that there will be no abductions, there will be no illegal confinement, and there will be no extrajudicial killings. Mr. Speaker, the statement issued by the chairman, and I must admit that it's just a conveyor belt, lacks substance completely and it does not allude to the circumstances of the missing leader. Mr. Speaker, here is the situation. You know, everywhere in Nairobi right now there are CCTVs. Everywhere in Nairobi there are CCTVs, Mr. Speaker. Is an elected leader. The road, the Enterprise Road, just next to where this particular leader was abducted, has so many CCTVs, Mr. Speaker. And therefore, by now, those who are in charge of this particular sector know the identities of the tormentors of this particular MCA.
We call upon the government, especially the security agencies, to immediately and urgently find where the MCA is. The family is agonizing. They don't know what to say. And the worst part is that the National Police Service has not even come to address this matter and even talking to the families concerned to tell them what they are doing about it.
We demand the security agencies, Mr. Speaker, to bring back our honorable member, to bring back the honorable member for Anole Dela Ward, Mr. Speaker. Mr. Speaker, we don't know how we are going to go back to our constituency and county if this honorable member is not brought back to his people.
Na funge kazi na haya ambapo mchakato wa mabadiliko ya mamlaka ya afya ya kijamii ile ambayo inajulikana kama SHA umeanza rasmi na shughuli zinatarajiwa kuanza rasmi tarehe 1 mwezi Oktoba mwaka huu. Kulingana na serikali kupitia Wizara ya Afya, watu takriban milioni 1.2 wamesajiliwa hadi kufikia sasa. Lakini Wakenya wanafahamu mpango huo unahusu nini haswa? Immaculate Karemi anatuarifu katika makala ya wiki hii ya Undugu Afya.
Huku taifa likiwa mbioni kufanikisha mchakato wa mabadiliko kutoka kwa hazina ya bima ya NHIF hadi kwa mamlaka ya afya kwa jamii SHA, Wizara ya Afya inaendelea kuwahamasisha Wakenya kuendelea kujisajili kabla ya tarehe 1 mwezi Oktoba ambapo uzinduzi. Mpango wa SHA unalenga kutoa huduma za matibabu kwa Wakenya wote kwa bei nafuu. Umeanzishwa mahususi kusimamia hazina ya bima ya afya ya kijamii SHIF ambayo ni mojawapo ya mifuko mitatu iliyo ndani yake. Mifuko mingine ni pamoja na mpango wa huduma za afya ya kwanza na mpango wa dharura ya magonjwa yanayohitaji matibabu ya muda mrefu kama vile saratani baina ya mengine. SHA inachukua nafasi ya hazina ya kitaifa ya bima ya afya NHIF ambayo imekuwepo kwa takriban miaka 66.
And the ones in pink will.
Mifuko mitatu ndani ya SHA ina majukumu tofauti na fedha zake zinatokana na vyanzo tofauti. SHIF ikiwa ni bima inayochangiwa na wananchi binafsi, wakati mifuko mingine inafadhiliwa na serikali. Mchango chini ya SHA utakuwa asilimia 2.75 ya mshahara wa wafanyakazi na wengine watatoa si chini ya shilingi 300 Ambazo ni fedha kiasi ikilinganishwa na shilingi 500 chini ya NHIF.
We have notified the employers on the process of how to register using the employer portal so that they are able to remit the employee salary for the month of October to go not to NHIF but to Social Health Authority.
Aidha, serikali imesema kuwa iko tayari kuzindua bima hiyo ya afya ya kijamii mnamo tarehe 1 Oktoba mwaka huu licha ya idadi ndogo ya watu waliojisajili. Kulingana na takwimu kutoka kwa Wizara ya Afya, hadi kufikia sasa ni Wakenya takriban milioni 1.2 ndiyo wamejisajili.
So far we have more than 1.2 million who have registered, but we hope to transition the ones in NHIF, and also we hope to identify the indigents using the Ministry of Labor and Social Protection, and then again we want to onboard others in the informal setting.
Uzinduzi huu unatarajiwa kufanyika licha ya Mahakama Kuu kutoa uamuzi wake kuwa bima ya afya ya SHIF kuwa kinyume cha katiba. Majaji waliohusika kutoa uamuzi huo wakisema kuwa hakukuwa na ushirikishwaji wa umma baina ya mambo mengine. Uamuzi ukitarajiwa kufanyika tarehe 20 mwezi huu, viongozi hawa wameonyesha matumaini kuwa bima hii itakubalika.
The officers from the NHIF were not able to see end to end how many people have been admitted, but at the end of it, they only received claims which are submitted to them. Whether those people are admitted or not, it was not possible for them to do it.
Zaidi ya hospitali 700 zimeidhinishwa kutoa huduma punde baada ya uzinduzi huo. Wizara ya Afya ikisema kuwa mpango huo utazuia udanganyifu katika malipo kupitia kwa bima hii ya afya. Immaculate Karimi, Undugu TV.
Asante Karimi. Ningekuwa na uwezo wa kusema kama nafahamu na kuelewa mpango ule wa SHA ningesema, lakini sasa sisemi kitu. Niruhusu niweze kufungia kazi hapo, lakini kwanza nisome jumbe zako zile ambazo umeweza kulonga nami kuhusu mpango mzima. Je, unaunga mkono kuondolewa kwa hazina ya NGCDF? Naanza na huyu. Ndiyo, iondolewe kabisa. Huyu ni John kutoka upande wa Suswa. Jimmy anasema CDF ibaki isitolewe. Enoch Ombati kutoka Mathare North Area anasema wabunge wameona hawatapata kitu, CDF hata haitusaidii. Maneno mazito eh? David Lomayani anasema hivi, kuondoa fedha za CDF ni kutunyanyasa wananchi, wabunge wakatae kabisa huu uamuzi wa korti, tuko nyuma yao. Asante sana. Nasema asante sana kwa jumbe zenyu zote na vile vile asante kwa wale ambao wameweza kutazama. Nasema asante sana. Kwa niaba ya wale ambao wameweza kufaulisha shughuli hii kwa njia moja au nyingine, nasema asante. Mimi ni Zablon Macharia. Tupatane tena siku ya kesho akiridhia Maulana. Kuwa na usiku mwanana wewe na hali zako. Kwa heri.